Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Akili Kabonga na hizi ni habari zetu za moto, ikiwa tarehe 18 mwezi wa 11 2024. Ili kupata habari zetu za moto, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza like page zetu na kufollow, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Ila kwanza ya kupata habari hizo za moto, tungali bado tunaendelea na operesheni Saidia Mzalendo ili kuweza kuwasaidia wazalendo kuepukana na shida ambazo wako wanapitia sasa hivi za kukosa chakula na mahitaji muhimu. Tumia namba zetu hizo hapa ambazo ni alama kujumlisha 243 979 944 138, ama tumia alama kujumlisha 243 81 031 76 81. Unapotumia hizo namba utakuwa miongoni mwa wale ambao wanawasaidia wazalendo. Unapotumia namba hizo utakuwa miongoni mwa wale ambao wanajitolea ili kuweza kuwasaidia wazalendo kwa kupata chakula na mahitaji muhimu. Tayari imekwisha kuanza kuongea na watu kadha wa kadha na mipango ya kuwasaidia wazalendo bado inaendelea. Kwanza tuanze na habari za moto na tunaanzia huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Waasi watatu wa M23 wakungutwa huko maeneo ya Rutshuru. Dar es Salaam, makumi wapotea na wengine waokolewa baada ya kudondoka kwa ghorofa ndani ya jiji la Dar es Salaam katika soko kuu la Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi. Kinshasa, wahalifu watatu wa karibu na Corneille Nangaa wakamatwa na vyombo vya ulinzi na usalama huko Katanga ndani ya jiji la Lubumbashi. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko Kinshasa ambako watu watatu wa karibu na bwana Corneille Nangaa wameweza kukamatwa na kufikisha kwenye vyombo vya sheria na pia kufikishwa kwenye vyombo vya habari. Vikosi vya ulinzi na usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimefanikiwa kuwaweka nguvuni wanaume wawili na mwanamke mmoja ambayo ushahidi unaonyesha wazi kwamba ni washirika wa karibu na bwana Corneille Nangaa. Watuhumiwa hao walikamatwa wiki iliyopita jijini Lubumbashi ndani ya mkoa wa Haut-Katanga walikokuwa wamekutana kwa lengo la kuandaa kikao kwa nia ya kujadili jinsi watakavyoanza operesheni ya kuwasajili vijana wapya watakaojiunga na Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF. Watuhumiwa ni pamoja na Madam Francoise Munyarukegero, inspekta wa jeshi la polisi la ulinzi wa raia. Mwingine ni Bwana Lenga ambaye ni mtu wa karibu sana na Corneille Nangaa na ni mtu ambaye anawasajili vijana. Wa mwisho ni Bwana Emmanuel ambaye anaongoza shirika ambalo linawasaidia vijana wa Kitutsi, na asilimia kubwa ya vijana hao wanajiunga na M23 pamoja na RDF. Hii ni Baraka1 TV.
Ili kuweza kuimarisha sheria. Ameweza kubainika akiwa na nyaraka za usafiri za kusafiria mbili, nyaraka moja ikiwa ni ya Kongo na nyingine moja ni ya Rwanda. Na pia aliweza kuacha nyaraka yake moja ya kusafiria, pasipoti yake nchini Zambia, na akaweza kutumia pasipoti yake ya Kongo kwa kuweza kuingia Kongo. Ni mwanamemba kindakindaki wa Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa na anatoa msaada wake wa hali na mali kwa ajili ya movement huo wa Alliance Fleuve Congo yake bwana. Jumbe nyingi zimebainika ndani ya simu yake na ikimwonyesha kweli yeye ni mwakilishi Na anaisapoti kwa kifedha shirika linaloitwa Isioko. Isioko ni jumuiya ya Watusi wanaoishi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na lengo la Isioko ni kuwatafutia nafasi za masomo. Na kwa habari tulizonazo ni kwamba vijana wengi wa ndani ya shirika hilo la Isioko la Kitusi wameungana na movement wa M23.
Na bwana
Huyu Emmanuel ndiye mfadhili mkubwa wa shirika hilo la Isioko. Mtu wa tatu ni anaitwa Lenga Ngana Ikonge, majina yake halisi Wakonge. Kupitia kukagua kwa simu yake tulikutana na meseji nyingi zinazounga mkono harakati za bwana Corneille Nangaa na movement wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 na RDF.
wahalifu
Wahalifu hao walikamatwa wakiwa kwenye kikao huko mkoani Haut-Katanga ndani ya jiji la Lubumbashi, ambako lengo lao lilikuwa ni kuweza kutengeneza kamati mpya ndani ya mkoa huo na kuendelea kuwasajili jeshini vijana ambao wataweza kuungana na movement wa Alliance Fleuve Congo na M23 ili waungane na majeshi ya RDF kwa ajili ya kuendeleza kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama viliweza kuwaweka hawa watu watatu nguvuni, miongoni mwao akiwemo mwanamama ambaye ni Francoise akiwa anatumika kazi katika idara ya jeshi la polisi. Huyu anaitwa Bwana Lenga ambaye pia alikamatwa akiwa ni mshirika mkubwa wa Corneille Nangaa. Na kwa upande wa pili pia ni mwanamama Francoise akiwa ni inspekta wa jeshi la polisi, naye pia alikuwa anashirikiana na waasi wa M23. Na anayefuata ni Bwana Emmanuel, mfadhili mkubwa wa shirika la Watutsi ambao wanajiunga na M23.
Kivu ya Kaskazini. Waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo watatu wakungutwa huko maeneo ya Rutshuru. Licha ya kusonga kwao mbele na kudhibiti vijiji mbalimbali, muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF wanazidi kupata hasara kubwa. Waasi watatu waliojaribu kukimbia baada ya moto mkali wa wazalendo pamoja na FARDC wameuawa eneo la Busanza tarafani Rutshuru. Eme Mbusa Mukanda, mmoja kati ya watawala na mwanaharakati eneo la Rutshuru, ametoa habari hizo huku akisema waasi hao waliuawa walipokuwa wanajaribu kukimbia, kisha kuanza kujaribu pia kuwaibia raia na kuwateka raia, baadaye wakauawa na watu wasiojulikana. Mtetezi huyo wa haki za binadamu anasema kwamba waasi wanaonekana kuongeza nguvu na silaha na idadi ya wanajeshi eneo la Nyakakoma, Kasege huko Lubero, Sake, Kichanga pamoja na Rumangabo. Pia bwana huyo mtetezi wa haki za binadamu anaitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwadhibiti waasi hao kabla ya vitu havijaharibika zaidi. Hii ni Baraka1 TV. Dar es Salaam. Makumi wapotea na wengine waokolewa baada ya ghorofa kudondoka jijini Dar es Salaam. Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 11, Tanzania, hususan ndani ya jiji la Dar es Salaam, vilio na majonzi ndivyo vimetawala ndani ya manispaa ya Ilala ndani ya mtaa wa Kongo na Mchikichi baada ya ghorofa kubwa kudondoka na kusababisha maafa makubwa pia na kuchukua uhai wa watu na kuharibu mali nyingi. Ghorofa hilo ambalo linapatikana ndani ya mtaa wa Kongo na Mchikichi ndani ya soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam lilikuwa linatumika kama jumba la biashara ambapo ndani yake kulikuwa kuna maduka, migahawa pamoja na store. Mpaka sasa idadi kamili ya waliopoteza maisha haijajulikana rasmi na kiwango cha vitu vilivyoharibika bado pia havijajulikana, Huyu hapa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam.
Ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu na mkapata nafasi ya kutuhabarisha kuhusu hili lililotokea hapa. Tuko katika mtaa huu wa Kongo na Mchikichi, mtaa ambao tumepata madhara ya jengo kuporomoka. Na jengo hili ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa kuna maduka, kuna mizigo, lakini zaidi pia kuna watu. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, watu ambao tumekushawachukua tumewapeleka katika hospitali yetu ya Muhimbili, ambapo sasa wapo wanaendelea na matibabu. Na kuhusu taarifa za kiwango gani cha majeruhi, idadi ya majeruhi na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana. Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wapo katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira. Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu, greda au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa Robert. Robert ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi. Lakini pia ni watoe pia wasiwasi wananchi wote kwa ujumla kwamba polisi kazi yao ni kulinda amani iliyopo katika maeneo haya. Kurescue ni kazi inayofanywa moja kwa moja na watu maalum. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuwa na usikivu, tuendelee kuwa na ustahimilivu. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole za dhati kabisa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wamepata majanga yao, ama kwa kupotewa na mizigo yao, au ndugu na jamaa zao kupata majeruhi, hata mwenye majengo. Nitoe rai kwamba muda huu si muda wa kulaumiana ya kwamba nani amesababisha hili. Sasa ni muda wa kuokoa wenzetu ambao jengo hili na underground tunaambiwa kwamba wapo pia watu ndani. Kwa baada ya muda tunaweza tukafika hatua ya kutoa taarifa sahihi kuhusu sasa wangapi wamepatikana wakiwa na hali gani, je, wangapi wamefikishwa hospitali, wangapi wameruhusiwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa naomba ndugu waandishi wa habari tuhitimishe kwa taarifa hii rasmi kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama hapa mnavyotuona, niko mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, vipo vyombo vya ulinzi na usalama, zipo kamati za usalama za mkoa, kamati za usalama za wilaya. Tunaye Profesa Janabi kutoka Australia Muhimbili ambaye ndio mkurugenzi pale kwa ajili ya kubeba majeruhi walioko hapa. Tunazo ambulance na kila kitu. Kwa hiyo naomba sana isiwe muda wa kulaumiana kwanza, mpaka hapo tafiti zitakapoanza rasmi kwa haraka tuweze kubaini chanzo cha tatizo. Kwa sasa tukibaini chanzo cha tatizo bado haitatusaidia kwa muda huu. Muda huu ni wenzetu wanatokaje. Wakishatoka sasa huko tunaanza na hatua za awali za kuangalia nini hasa kilipelekea haya yote kutokea. Asante sana.
Sawa, mtazamaji wa TBC1, maneno yake mkuu wa mkoa.
Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kuendelea kuitazama Baraka1 TV na kuendelea kuwa pamoja na sisi. Big up sana kwa wote ambao mko Australia, ambao mko Canada, ambao mko US, ambao mko Europe na sehemu zozote zile za Afrika, Afrika Mashariki pamoja na Kati. Na operesheni Saidia Mzalendo bado inaendelea. Unaweza ukachangia mzalendo kwa kadiri vile unavyoweza wewe. Lengo letu ni kuwafikia wazalendo ili waweze kupata mahitaji muhimu kama vile chakula na vitu vingine. So tumia namba zetu hizo, anza na alama kujumlisha 243 81 031 76 81, ama pia tumia alama kujumlisha 243 979 944 138. Saidia mzalendo, saidia nchi yako. Na hii ni Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga. Tukutane pia wakati mwingine. Chao chao.